BMG, pamoja daima.
Dawa hizo za kilimo zilizokuwa zikifanyiwa ubadhirifu ni dawa zilizonunuliwa na serikali kupitia bodi ya pamba kwa lengo la kuwapatia wakulima wa pamba kupitia vyama vyao vya msingi, yani AMCOS. TAKUKURU imefanya upekuzi kwenye maduka ya pembejeo za kilimo na kubaini kuwa dawa za bodi ya pamba zimeletwa kwa lengo la kuwapatia wakulima kupitia AMCOS zilizopo hapo kwenye maeneo yao, zinauzwa kwenye maduka na wafanyabiashara hao kinyume cha utaratibu. Dawa hizo ni kama unavyoweza kuziona hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa mfano kuna Banafos. Hii hapa imeandikwa kabisa Cotton Board. Ina nembo kabisa ya Cotton Board, maana yake ni kwamba hairuhusiwi kuuzwa kwenye maduka ya madawa, yani imetolewa na ruzuku ya serikali kwa ajili ya kugawiwa wakulima. Kuna pump aina ya matabi. Hizi zimeagizwa na serikali special kwa ajili ya kutoa kama ruzuku kwa wakulima na ziko kwenye soko. Ukiona popote Tanzania dukani hii ujue imeibiwa, ni mali imenunuliwa special kwa ajili ya serikali. Brand hii imeagizwa special na serikali kwa ajili ya wakulima, lakini tumezikuta madukani. Zoezi la upekuzi kwenye maduka ya wafanyabiashara wa dawa za kilimo zimefanyika na mara baada ya TAKUKURU kupata taarifa kutoka bodi ya pamba.
Rais anapiga kelele kila siku kuwakomboa Watanzania wanyonge, na mnajua zaidi ya karibu 80% ya Watanzania wanategemea kilimo, na haswa kwenye kanda yetu ya Ziwa, zao la pamba ni zao la kimkakati, ni zao nyeti kwenye mapinduzi ya viwanda. Viwanda vya nguo ni viwanda tunavyovitegemea sana, na mazao mengine yatokanayo na pamba. Kwa hiyo leo ni ushahidi, TAKUKURU wamefanya kazi yao, wametimiza wajibu wao vizuri, na tunaona pembejeo hizi zilizokamatwa ambazo ni za ruzuku ya serikali, ambazo hazitakiwi, zinaenda kwa mkulima moja kwa moja. Kwa maana hiyo kuna kodi ya wananchi ambayo ingeweza kwenda kufanya mambo mengine, ilipelekwa huku ili kuibua kilimo. Sasa watu wasiokuwa na uzalendo wameamua kufanya biashara pembeni. Na sisi kama serikali, Mheshimiwa Rais yuko kazini wakati wote, na hata haya ni maelekezo yake mwenyewe kwamba tudhibiti hizi hujuma. Rais mwenyewe ndio anaelekeza hizi hujuma zidhibitiwe. Na hata hili analifuatilia kwa karibu, zoezi hili yeye mwenyewe binafsi analifuatilia kwa karibu. Kwa hiyo mimi niseme tumuunge mkono rais, tuwe wazalendo. AMCOS zetu viongozi wanahitaji kuwa na umakini mkubwa zaidi. Mara kadhaa kama alivyosema kamanda, tunapata migogoro tunapoenda vijijini. Katika register AMCOS wanasema mtu X kama kamanda hapa tulimpa pembejeo eka paki 2. Yeye anasema nilipewa eka paki 1. Unatokea ubishi, anasema mimi nadaiwa deni ambalo simo. Kumbe makarani na viongozi wa AMCOS wengine wasio wazalendo, baadhi yao wamechukua hizi eka paki wameleta madukani, zinauzwa, alafu wanatafuta sehemu ya kufichia uhalifu wao kwa kuwabambikiza wakulima wetu eka packs ambazo hawakuchukua. Kwa sababu hizi eka packs ukitokea ukaguzi ni lazima ikutwe alipewa nani, na hakuna aliyepewa, zililetwa mtaani. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, bado naendelea kama Mtanzania mzalendo, niseme tu rais wetu anatupeleka salama, na tukiweza kusimama na rais wetu na serikali ya awamu ya 5, nchi yetu itakwenda mbali. Nirudie tena kuwapongeza sana TAKUKURU, bodi ya pamba, tumeshirikiana sana. Tuendelee kusimamia zao letu la pamba, ni zao mkombozi. Tuone jinsi gani tutawakomboa wakulima wetu kama ambavyo rais wetu anasema kila wakati na ilivyo adhima ya serikali ya awamu ya 5.